Imetimia saa 1 asubuhi.
Kutoka chumba cha habari, hii ni Jembe Habari.
Jembe ni jembe.
Jembe FM 93.7.
Imetimia saa 1 asubuhi.
Kutoka chumba cha habari, hii ni Jembe Habari.
Ikiwa ni Februari 6 ya mwaka 2025 na karibu sasa kwa ajili ya kusikiliza Jembe Habari, na mimi ni George Wilson Kimini.
Habari za nyumbani.
Tuanzie mkoani Mwanza ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Adam Kailanga mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa mtaa wa Mkudi manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza amemuua binti mwenye umri wa miaka 21 anayedhaniwa kuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari Korogwe ya mkoani Tanga aitwaye Benadeta Silvester na baadaye na yeye kujiua kwa kujinyonga kwa kutumia mtandio. Tukio hilo limetokea katika mtaa huo wa Mkudi manispaa ya Ilemela ambapo baadhi ya majirani wanasema awali kulikuwa na ugomvi baina ya wawili hao ambapo mwanaume alimtuhumu mwenzake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine, na ndipo majirani hao walipoweza kuingilia kati mzozo wao na kuwashauri, lakini kwa muda mrefu baadaye waligundua kuwa wawili hao kupoteza maisha baada ya ukimya kutawala katika chumba walichokuwa wakiishi.
Nikasikia kelele hapo, mwanamume anamuomba mwanamke laini. Mwanamke akasema kwamba sogea nikupe laini, unaniumiza. Baadaye wakawa wamekaa kimya. Baadaye akatoka ndani mwanamume akamuuliza jirani yangu, mke wangu atakuwa amekuachia simu yangu ndogo? Yeye akamwambia mimi mwenyewe ndo naamka sasa hivi, sijaachiwa simu. Baadaye akawa amejizungusha zungusha hivyo, akawa amerudi ndani. Kurudi ndani baadaye tena akawa ametoka ndani, akamuuliza jirani yangu, utakuwa na chai ndani nisaidie? Yeye akamwambia chai sijapika, labda nikuchemshia. Akawa amemchemshia chai, yeye katoka kaenda dukani, kaenda kununua vocha. Alivyoenda kununua vocha, akawa amerudi, akampa jirani yangu sasa hiyo namba, akampa vocha hiyo aweke kwenye simu. Akawa ameweka kwenye simu, akamwambia chukua hii namba umpigie bibi yangu. Alafu akampa na hela 12,000 kwamba hii hela utafanyaje, utampa bibi yangu. Akawa amekaa hapo akaanza kulia. Sasa nikamuuliza, wewe Shem, kinachokuliza ni nini unalia hivyo mpaka? Akaniambia mimi habari ya ugomvi kila siku nimefanyaje, nimechoka. Nikamwambia sasa hayo muite, kwani mke wako yuko wapi? Akasema sijui hata alipo. Amechukua nguo akasema hamna nguo, zimo ndani. Anasema kwamba anachati na wanaume wengine, walimu waliokuwa wanamfundisha huko shuleni.
Ni kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa polisi Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa tukio hili na hatua za uchunguzi zinaendelea ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na shule aliyokuwa akisoma mwanafunzi huyo.
Watu wao ni kweli wamefariki dunia. Mwanamke aitwaye Benadeta Sylvester, huyu alifariki baada ya kukabwa koo, na Adam Kailanga kifo chake kilisababishwa na kujinyonga kwa kutumia mtandio. Chanzo cha matukio hayo mawili ya mauaji ambayo ni dhahiri alifanywa na huyo mwanamume kisha akajinyonga, yote yalisababishwa na wivu wa kimapenzi. Katika tukio hilo pia tumebaini kwamba mwanamume huyo ni mfanyabiashara, anafanya kazi ya kuuza nyama kwenye bucha mojawapo ambayo ipo katika wilaya ya Ilemela eneo la Buswelu. Lakini katika uchunguzi ambao unaendelea kufanyika imebainika kwamba binti huyu ambaye amefariki ni mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Korogwe, na taratibu za kuwasiliana na shule hiyo ili kubaini sababu hizompelekea binti huyo badala ya kuwa masomoni akawa yuko huku Zinafanyika, lakini hiyo inakwenda sambamba na kuwasiliana na wazazi wake ambao mpaka sasa tunazidi kuwasiliana nao, wanaishi jijini Dar es Salaam. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi na kuwashambulia wenza wao pale kunapotokea migogoro katika familia, na tunashauri kuwa badala yake watumie njia sahihi za kutatua migogoro hiyo, wepo kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki wa pande zote mbili.
Miili ya marehemu hao imeweza kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure. Serikali katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga imekabidhi miili ya wachimbaji wawili waliopoteza maisha kwa kufukiwa na kifusi katika mgodi mdogo wa Nkandi uliopo katika eneo la Mwime kwa ajili ya taratibu za mazishi, huku zoezi la uokoaji wa mchimbaji mmoja anayesadikiwa kusalia ndani ya shimo hilo zikiendelea. Zoezi la kuaga miili hiyo limeweza kuongozwa na mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita, ambapo amesisitiza uzingatiwaji wa sheria na taratibu za uchimbaji hususan katika kipindi hiki cha msimu wa mvua za masika.
Tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kupoteza wenzetu haijawahi kuzoeleka, na tusingetamani tujumuike tena hapa tukiwa tunaaga miili ya wenzetu wengine. Tunatamani kwamba ajali hizi za maeneo haya ya uchimbaji basi zikome na ziishie hapa. Si jambo jema sana kuendelea kukutana kwenye shughuli za mikusanyiko ya huzuni kama hii, kwa sababu sisi wengine tunaendelea na zoezi la kuendelea kumtafuta mwenzetu ambaye bado hatujampata mpaka sasa hivi. Kwa zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba mwili wa mwenzetu mmoja ambaye bado haujapatikana, sisi tunaendelea.
Naye kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Shinyanga Thomas Majuto ametaja majina yaliyopoteza maisha, huku Shaabani Ndake ambaye ni meneja wa mgodi huo akieleza changamoto wanazokabiliana nazo katika uchimbaji huo wa madini kwa njia ya handaki, hususan katika kipindi hiki cha majanga kwa ajili ya kutafuta miili iliyoweza kusalia humo ndani.
Wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula. Kwa siku ya leo tuliweza kufika sehemu ambayo wale wajana walipatikana na huyo hakuweza kupatikana, na inavyoonekana alizama chini zaidi ya shimo. Kwa hiyo juhudi zopo saa hizi ni kupata pampu zaidi ambazo ni kubwa kwa ajili ya kupampu maji ambayo yamo ndani ya shimo ili ziweze kumfikia huko chini aliko.
Na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme manake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo ni waombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo, ili kusudi kuziwezesha pampu zetu ziweze kufanya kazi ya kumaliza maji yale, kisha tukamwokoe mwenzetu ambaye anasadikiwa bado yuko eneo la kina kirefu.
Na sasa tuweze kuelekea huko Manyara ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara imemhukumu Nangai Samueli Ngwadu mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Tumati wilayani Mbulu mkoani Manyara kwa kutumikia adhabu ya kifungo cha nje cha miaka 2 na miezi 5 kwa kosa la mauaji ya Fabiano John mwenye umri wa miaka 27 bila kukusudia. Awali akisoma mashtaka yanayomkabili mtuhumiwa mbele ya jaji mkuu wa mahakama hiyo Devota Kamzola, wakili wa jamhuri Rosi Kayombo amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo mnamo Oktoba 10 ya mwaka uliopita 2024 kwa kumchoma Fabiano kitu chenye ncha kali katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kisha kukimbilia kusikojulikana. Wakili Rose amesema baada ya tukio hilo Fabiano alikimbizwa katika kituo cha afya cha Dongobeshi na kisha kupewa rufaa ya kwenda katika hospitali ya Hedomo ambapo aliweza kufariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata katika sehemu ya ubavu na kifuani. Na ilipofika Oktoba 16 mtuhumiwa alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Dongobeshi na baada ya kuhojiwa alikiri kutenda kosa hilo.
Kwa upande wake, wakili wa utetezi Tadei Lista ameiomba mahakama kuzingatia kuwa marehemu ndiye alianzisha ugomvi na hali ya afya ya mtuhumiwa, hivyo mahakama imwachie huru mtuhumiwa kwani alishajutia kosa alilolitenda baada ya kukaa mahabusu kwa miezi 3 mpaka sasa. Aidha, baada ya mtuhumiwa kufikishwa katika mahakama hiyo na kuhojiwa na Jaji Devota Kamzola, mtuhumiwa alikiri kutenda kosa na jaji kusikiliza utetezi wa mwakili wa pande zote mbili, na mahakama iliweza kubaini mtuhumiwa alitenda kosa hilo bila kukusudia na kumhukumu kifungo cha nje kutumikia adhabu ya miaka 2 na miezi 5. Na mtamatia Jembe Habari kwa asubuhi ya leo. Ungana nasi tena itakapotimia saa 7 kamili mchana kwa ajili ya kusikiliza Jembe Habari kwa ufupi, saa 10 kamili alasiri na saa 1 kamili jioni kwa ajili ya kusikiliza taarifa yetu ya habari nyingine tena. Na kwa mengi zaidi unaweza kuendelea kutembelea tu katika kurasa zetu za mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni mtandao wa Instagram, X pamoja na Facebook kwa kuandika tu Jembefmtz, ama pia kupitia katika tovuti yetu mahiri kabisa ya www.jembenijembe.com. Na kupata habari na matukio mbalimbali kwa mtindo wa video, unaweza pia kutembelea YouTube channel account yetu kwa jina la Jembe FM TZ. Mimi ni George Wilson Kimini.
Good morning. Ding, ding, ding. Good morning. Good morning. Beautiful day. It's a beautiful day.
Jembe ni jembe.
Sasa nimemsikia ana chawa wake. Kijana mmoja anatoka Tarime, hamna kitu. Nimweleze, maana yeye anadhani mawazo ni umri. Mimi na umri mkubwa, lakini na akili za miaka 55. Na gari ni injini, sio bodi. Bado namwambia. Na kama anataka ushahidi aende Marekani akaulize kwa nini Wamarekani walimchagua Trump mwenye umri kama wangu na wakamwacha Kamala ambaye ana miaka 60.
Kwenye moja tumeweka mbili, yani tumepiga hatua.
Moja hivi, twende.